Nadhani ambacho Algeria wametuzidi ni quality, kwa maana ya ubora. Ukilinganisha ubora wa wachezaji wa Algeria na Taifa Stars, of course unaona kabisa ni tunatofautiana. Kama ingekuwa ni pambano la ngumi, basi tungesema tusicheze kwa sababu jamaa wametuzidi kwa maana ya uwezo. Nazungumzia namna ambavyo wameandaliwa toka katika ngazi za utoto huko katika academies, lakini nazungumzia namna ambavyo wao wamekuwa wakicheza na watu wakubwa katika maeneo makubwa. Na wazungumzia kina Brahim Slimani wamekuwa wakicheza Portugal kwa miaka mingi, na wazungumzia kina Benrahma, na wazungumzia kina Riyad ingawa hawakucheza. Ni timu ambayo ina watu wengi sana ambao wanacheza vilabu vikubwa barani Ulaya, kama sio ligi kuu ama ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo wametuzidi kwa ubora ule. Ni pale ambapo mchezaji wa kwetu sisi anaweza akapata nafasi au anaweza akapata mpira fulani, namna yake ya kuwaza na namna ya kuwaza kwa mchezaji wa Algeria, unaona kabisa ukiangalia kwa makini unaona vitu viwili tofauti. Kuna mpira mmoja sisi tuliupata, mchezaji wetu mmoja aliucontrol kwa mtindo ambao naweza kusema wenyewe wanasema ni fans, ni mtindo wa kufurahisha yani, wa kishabiki. Lakini mpira huo huo aliupata mchezaji mwingine wa Algeria, namna alivyouchukua aliturn katika mtindo ambao tayari anaondoka. Yani imepigwa pasi, pasi inakuja huku inakuja huku, ulipofika mguuni kwake yeye amegeuka tu hivi. Kwa hiyo ule mpira umegonga kwenye mguu, umeenda katika uelekeo ambapo yeye anataka kwenda. Unaona kabisa akiangalia mbele kuna mtu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio overnight, haufundishwi usiku tu mmoja. Ni vitu ambavyo mtu anafundishwa tokea akiwa mdogo, ana miaka 6 na miaka 5. Namna gani ya kuupokea vizuri mpira, namna gani ya kuwa soft na mpira, namna gani ya kuondoka kwa haraka, namna gani ya kushambulia kwa haraka. Nadhani katika maeneo hayo wametuzidi. Taratibu taratibu tutengeneze quality players zaidi. Nimemwona mdogo wangu Novatus yuko vizuri, wapo vijana wengine wako vizuri, taratibu taratibu nadhani tutafikia huko, lakini kwa sasa ukilinganisha ubora wa timu hizi mbili ni kitu ambacho kimetuangusha.
Mr. James, tumepigwa bao mbili, tumepokea kichapo cha bao mbili kwa timu kubwa ya Algeria, na kama ulivyotueleza awali kwamba magoli mawili.
Tumefungwa magoli mawili.
Unaona kwamba timu yetu imejitahidi zaidi kuzuia kuliko kushambulia?
Of course kwa namna ambavyo tulianza, naweza kusema game plan ya mwalimu ilikuwa ni aliingia na tahadhari, aliwaheshimu watu ambao tulikuwa tunacheza nao. Ndio maana unamuona alikuwepo kiungo mmoja katikati pale wa Simba Sports Club, nimemsahau, lakini ni kiungo ambaye anapokuwa uwanjani majukumu yake ya msingi ni kulinda zaidi.
Mzamiru.
Hayo ni Mzamiru Yassin, alikuwa ni majukumu yake kimsingi ni kulinda zaidi. Kwa hiyo ile ilionyesha tayari anaheshimu mchezo kiasi gani. Lakini pia hata ukiangalia namna ya uchezaji, wachezaji wengi walikuwa wanajihami mara nyingi, tofauti na watu wengi walivyodhani kwamba akiingia ataweka watu ambao ni wana mawazo ya kushambulia zaidi. Sure Boy, Faisal, mtu kama of course hao wangeanza, Kibu pia ni watu ambao mawazo yao ni kushambulia zaidi, lakini sisi tuliingia kwa kujihami, lakini pia na tahadhari zaidi. Hiyo ndo nadhani ilikuwa game plan ya mwalimu na mwenyewe amesema hivyo.
Na kwako hasa man of the match kwa siku ya leo unaweza ukampa nani kwa wale ambao wameshiriki katika kikosi hiki cha timu ya taifa?
Mimi kwa upande wangu man of the match nampa Bakari Nondo Mwamnyeto, na nampa kwa namna ambavyo sio tu kuzuia, kwa sababu kuzuia of course tumeshindwa, amejitahidi, lakini nampa kwa namna ambavyo ana mawazo ya kushambulia. Unaweza ukasema of course quality tofauti kabisa, lakini ukitazama unaweza kusema anamuiga Virgil van Dijk, mchezaji wa Liverpool. Akichukua mali kwa Aishi Manula, haangalii hapa, anasogea hadi katika mstari wa karibu na kati, anapiga mpira mrefu na anapiga pass, either akipiga kwa nje kwa maana ya outer inafika, au akipiga kwa ndani kwa maana ya kufunga inafika. Ni mchezaji ambaye accuracy yake, usahihi wake wa pasi kiukweli ni kitu ambacho ni next level.